Mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, itazame treni mpya kabisa hii imenunuliwa Tanzania, inakimbia balaa balaa. Kumbuka kusubscribe channel hii. Naona ndugu hapa anaogopa kugongwa, amekimbia, ameruka pale. Treni jipya kabisa, liangalia muonekano wake unapendeza. Tuwe tunafanya utalii wa ndani, siku moja unaamua tunapanda treni kama hivi. Nafasi bado zipo nyingi tu humu ndani. Waha wapo humu ndani, wametoka Dar es Salaam wanaenda Kigoma hawa. Wanyamwezi nao wanaenda Tabora. Wamejaa kwenye hili treni jipya kabisa, linapendeza, linakimbia hatari. Tufanye utalii wa ndani mpenzi mtazamaji, usiwe unapanda tu mabasi kila siku. Panda treni kwanza, bei yake ni ndogo na una enjoy. Kuna watu wanasema ukiwa kwenye treni eti kinyesi kinadondoka kwenye reli, sijui ni kweli. Hebu comment hapo chini kama huu ni ukweli. Treni hilo limepita. Mpenzi mtazamaji, huu sio mwisho, kuna treni jingine linakuja. Endelea kutazama hii video. Kuna treni inakuja hapa muda sio mrefu. Jiandae kuitazama hii treni, afu ifananishe na hiyo iliyopita. Muda sio mrefu treni inapita hapa. Mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, kumbuka kusubscribe, comment mawazo yako. Hiyo inakuja kama unavyoiona. Tuitazame, hii ni treni ya mizigo au ni ya abiria? Utaiona vizuri hapa inakukaribia. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kusubscribe, kumbuka kucomment treni hilo kama unavyoliona. Hili ni la mizigo, yameongozana haya matreni, ni treni za mizigo. Wafanya biashara wanatumia sana matreni kama haya kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao. Kusafirisha mizigo kwenye treni kama hizi ni bei rahisi ukilinganisha na basi. Kwa hiyo tumia treni kusafirisha mizigo yako, utapata faida kubwa kwa sababu utasafirisha kwa bei ndogo ukilinganisha na usafiri wa basi. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona bado tunaendelea kuonyesha matreni mengine, bado kuna jingine linakuja nyuma. Haya yameongozana haya. Nadhani mtashangaa kwamba treni wanaongozanaje, lakini leo matreni yameongozana haya, limetangulia la abiria, limefuata la mizigo. Sasa tunasubiri tena treni jingine. Kuna uvumi kwamba watu wanajisaidia na kinyesi kinaanguka kwenye reli. Sasa sijui mazingira inakuwaje hapo. Hebu wataalamu watuambie, comment hapo chini uweze kutuelimisha ambao hatujawahi kupanda treni. Choo cha treni kinaendeshwaje, yani kinaendeshwaje? Kwamba kuna mabouza, kinyesi kinahifadhiwa sehemu halafu baadaye kinaenda kumwagwa sehemu, au kinaangukia kwenye reli kama wanavyosema watu. Hilo linakuja treni hilo kama unavyoliona, mpenzi mtazamaji wa Milionea TV. Leo tuna enjoy kuangalia treni. Ni treni la abiria hilo kama unavyoliona. Sasa hili ndio la enzi ya Mwalimu. Hii ndio treni ya enzi ya Mwalimu. Kaa ovyo hapo kidogo, itakuwa ni giza, itakuwa mkoba wako huko nje. Lakini sasa hivi nashukuru usalama umeongezeka, kwa hiyo ule uporaji ule umepungua sana. Mpenzi mtazamaji, hili ni treni la abiria, pia nyuma kuna mizigo kadhaa kama unavyoona. Azam wanasafirisha bidhaa zao hapa kuzipeleka Kigoma kutoka Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tuna enjoy kutazama treni. Asante kwa kutazama, karibu tena.